Moja kati ya vitu ambavyo vilipamba Biblia au vimepamba Biblia mpaka siku hii ya leo ni hadithi mbalimbali zilizokuwa na ukubwa wake ambao umeweza kubadilisha maisha ya watu tangu kipindi hicho mpaka saa hii. Moja kati ya hadithi hizo ni zile ambazo zinaonyesha watu walitoka mahali fulani na kufika mahali fulani baada ya mkono wa Mungu na neno la Mungu kuweza kubadilisha maisha yao. Nitakutolea mfano. Ukimwangalia mtu kama Jacob, alikuwa ni mtu wa kukimbia baada ya kuiba baraka ya kaka yake, lakini baada ya Mungu kuamua kumbariki katika lile jiwe alilokuwa amelala, akasema nimemuona Mungu akipanda, malaika akipanda na kushuka, na hapa mahali ni patakatifu. Hapo ndipo Mungu alipobadilisha historia yake. Ama hata kipindi kile alipoweza kupigana na malaika akambariki, kama umepigana na malaika na wanadamu umeweza kushinda na umekubariki. Ukimwangalia David amekuwa mfalme baada tu ya kuweza kubarikiwa, kupakwa mafuta. Sauli ameharibu katika suala zima la ufalme wake. Mungu amesema hapana, inanibidi nibadilishe mtu. Akasema nenda kambariki mtu kutoka familia ya Yese. Na hapo historia yake kutoka kuchunga ikabadilika to the point kuwa mfalme. Japo alipitia changamoto, lakini aliweza kuwa mfalme. What I'm trying to say ni kwamba inawezekana uko katika challenge mbalimbali. Inawezekana ikawa umepitia mambo mbalimbali ambayo yanakufanya hata wewe mwenyewe wakati mwingine ushindwe kuamini kwamba Mungu ako na solution kwa ajili ya maisha yako. Kuna watu ambao leo wamelala chini kwa sababu ya stroke. Kuna watu ambao leo wamelala chini kwa sababu ya magonjwa ambayo hayana tiba kama inavyosemekana katika ulimwengu wa sasa, kansa, ukimwi. Na kuna wengine wameshindwa tu, hawana namna. Uchumi umekuwa mgumu, kazi zimekuwa ngumu, biashara zimekuwa ngumu, hakuna ajira, hakuna elimu. Kutie moyo kwamba hata kama umefikia katika hatua hiyo, bado Mungu ana uwezo wa kusaidia. Na hapa nawazungumzia sana wale watu ambao wamepata pia challenge za watu wa pembeni kuwasema. Unajua wakati unafanikiwa kuna watu wanakuchia kwamba yes, hongera sana wewe, you are the best and all that. Lakini pia wakati ambapo wewe unapitia changamoto, kuna watu pia wanashangilia. Huyo ni mgumba tu huyo. Huyo hana kitu, alikuwa na biashara lakini akashindwa kuisimamia. Sasa nakutia moyo wewe ambaye una jina kama hilo, kuna vitu kama hivyo, kuna sentensi kama hizo ambazo watu wameziweka katika maisha yako, kana kwamba huwezi kufanikiwa tena, kana kwamba stori yako imekwisha. Nikwambie, kipindi ambapo Daudi anarudi kutoka vitani, anauliza mbona Mephibosheth sijamuona? Mmoja kati ya watoto wa Jonathan. Watu walisha kwenda kusema mabaya kwa Daudi, wakamwelezea mabaya kwamba Mephibosheth anataka kukupindua na kila kitu. Na Daudi alikuwa tayari kuweza kuenda kumuua Mephibosheth. Lakini alivyofika Mephibosheth akasema, Daudi mfalme, afadhali umerudi. Akampokea kwa shangwe na kila kitu. Daudi akashangaa, huyu si nimesikia amesema hivi na hivi na hivi. Alizisikia zile hadithi za watu ambazo walikwenda kumwambia. Baada ya pale, baada ya kumsikiza Mephibosheth, Daudi akabadilisha kibao. Akasema, yuko wapi basi Mephibosheth, tukae chini tuweze kula pamoja. Kala pamoja, na hiyo story ikaishia hapo. My point is, inawezekana watu wamesema mambo fulani ambayo hata wewe mwenyewe umeanza kuyaamini. Wamesema huwezi kusoma. Wamesema huwezi kukaa kwenye ndoa, wewe ndoa haikufai, ama wewe huwezi kudumu katika mahusiano, au huwezi kufanya biashara. Siku hii ya leo niyafute hayo maneno, nikuambie wazi kabisa na uamini ya kwamba wewe you are the best, you can do anything. Yes, you can do anything. Una uwezo wa kuwa chochote unachotaka, una uwezo wa kufanya lolote. Ni kuamini kwamba Mungu ambaye aliweza kutransform maisha ya watu kwenye Biblia, aliyeweza kutransform jirani ambao unawajua, aliyeweza kutransform maisha ya watu wengi ambao tunawaona, tunawasikia na tunasikia testimony zao, ana uwezo wa kutransform maisha yako pia. Usimwekee mipaka. Haijalishi una shida kiasi gani, haijalishi umelala chini kwa ugonjwa, haijalishi umepoteza ajira, haijalishi umepoteza ndoa, haijalishi umepoteza mahusiano na wazazi na marafiki na ndugu, bado you have the second chance. Sifa ya Mungu wetu pia anakupatia second chance. Hata kama kuna wakati uliteleza ukajua kwamba nimejaribu haya mahusiano, sasa hivi niko peke yangu, ni kwa sababu kuna sehemu nilibook step. Haimaanishi kwamba Mungu hawezi kukupatia nafasi ya pili. Ayubu alipewa nafasi ya pili, na tunaambiwa kwamba wakati ambapo alikuja kuwa tajiri, wakati wa pili ulikuwa umezidi ule wa kwanza.
Una uwezo. I mean, unao uwezo wa kufanikiwa. Ni kuamini tu. Unao uwezo wa kutoka hapo ulipo. Ni kufanyaje? Kuamini. So amka, acha kukaa chini, acha kujiona mimi ni mgumba, mimi siwezi. Acha kukaa unasema siwezi kuolewa tena. Siwezi kufanya chochote, siwezi kufanya biashara, mimi nishaambiwa siwezi na mikosi. Hapana, hakuna ambaye ana mkosi, hakuna ambaye hawezi kufanya chochote akiamua. Biblia inasema yeye Mungu ni Mungu wa miungu, kwa sababu sisi ametufanya kuwa wana na sisi pia ni miungu. Alituumba tutawale, alituumba tutiishe, alituumba tuweze kuwa na mamlaka katika kila kitu. Alisema enendeni ulimwenguni mkavitawale na kuvitiisha. So inawezekana biashara yako ijaenda vizuri, so it's a time for you to know that you have a power ya kuweza kutawala na kuvitiisha chochote unachokitaka, biashara yako, ndoa yako, mahusiano yako, chochote. You can do anything. I mean anything. It's up to you kuamini kwamba Mungu ana uwezo wa kusaidia, kwamba Mungu ana uwezo wa kubadilisha maisha yako, na kuomba Mungu na kufunga kwa wakati wa kufunga. Kuna wakati mwingine Biblia inasema kuna mambo mengine hayawezekani bali kwa kufanyaje? Kufunga na kuomba. So sometimes unafunga, unasema Mungu, naombea ndoa yangu, naombea biashara yangu, naombea mume wangu, excuse me, naombea chochote ambacho nataka kuombea, na hapo Mungu atakukumbuka. Biblia inasema ombeni nanyi mtapewa, bisheni nanyi mtafunguliwa, tafuteni nanyi mtaona. So omba Mungu, very simple. Kazi haipo, omba Mungu. He can give you, he have a lot of jobs for you. Huna maisha mazuri, he have opportunities za kubadilisha maisha yako. Mwamini Mungu, utafanikiwa. Barikiwa sana.